Sababu msanii anapokuwa anaparamia mabolti haya bodaboda nini, anakuwa hayuko comfortable sana kufanya kazi yake, lakini unakuwa bado hujamuweka kwenye ile heshima ambayo ama klasi ambayo anahitaji kuwepo. Sasa ndio maana pale WCB walikuwa wanawapa wasanii magari pamoja na majumba, lakini watu walikuwa wanahisi kwamba labda Wasafi wanaonyesha ufahari. Ilikuwa sio ufahari, ni namna ambavyo Diamond yeye alikuwa anatengeneza biashara, yaani anamtengeneza msanii wake aje kuwa biashara. Sasa inakuja kushangaza kwamba msanii kama Rayvanny kwa namna ambavyo amejifunza pale WCB, bado yeye anaweza akaja akaanzisha record label yake, lakini akashindwa kumpa msanii wake nyumba, akashindwa kumpa msanii wake gari la kutembelea. Na of course kuna namna ambavyo unaweza ukasema sio kila msanii lazima apewe nyumba na gari, lakini ukiangalia namba za Mac Voice, angalia kwenye hizo digital platform, angalia YouTube, angalia kote, Mac Voice ana hiti zaidi ya 5, almost hata 10 hit ambazo ni ngoma zimeenda na zimefanya vizuri na namba zake ziko poa. Lakini unajiuliza kwa nini Rayvanny ameshindwa kumtengenezea mazingira msanii wake walau hata ya kuishi vizuri katika jamii. Kwa nadhani changamoto ilianzia hapo. Sasa pressure inakuja mpaka msanii anakuja kufanya chaka tuchaka. Yeye Rayvanny anaweza akamlaumu msanii. Lakini kwangu mimi siwezi kumlaumu msanii. Msanii unajua mpaka anakuja kuamua kufanya chaka tuchaka, yeye pia kuna situation ambazo anakuwa anapitia ambazo kwenye lebo anakuwa haoni kama kuna dalili ya kufanikiwa, kwa sababu anaona ngoma zinaenda na zinahiti, lakini mfukoni hana hata 100. Yaani hata ile posho ya backup msanii anakuwa haioni. Kwa hiyo hii situation inamfanya msanii anakuwa frustrated, na hakuna kitu kibaya kama kuupokea umaarufu. Watu wana take it easy, lakini msanii unapompa umaarufu alafu unashindwa kumwezesha miundombinu, shida inaanzia hapo. Kwa hiyo nadhani shida ya Rayvanny na Mac Voice iko hapo katikati, kwenye kumwezesha kijana wake naye aishi kama wasanii wenzake. At least hawezi kuishi katika ile level kubwa, lakini angalau umwekee maisha fulani ambayo yatamfanya awe comfortable.
Moja kitu ambacho najiuliza sana kwa sababu tumeona show za Rayvanny zikiwa zinafanyika, the way anavyojitoa, anavyoandaa show za gharama, tunaona mpaka inafikia stage mpaka anawapa mashabiki pesa. Nimeshashuhudia alimuungisha kijana mmoja kwenye show pesa nyingi tu kwa kumsupport biashara yake. Je, mtu wa design hiyo kweli anaweza akamfanyia vitu vya tofauti msanii wa kwake ambaye ni kama mtu wake wa karibu? Wewe unaamini hilo?
Hii ndio shida kubwa ya wasanii, hasa wa Bongo Flava. Wasanii wa movie hawaigizi maisha, wanaishi kwenye uhalisia wa maisha yao na kipato chao.
Yaani wasanii wa movie hawaigizi maisha kivipi?
Hawaigizi maisha. Huwezi kukuta, yes, wote ni wasanii, lakini huwezi kukuta msanii wa movie anamwaga mwaga hela ovyo, anafanya fanya vitu vya ajabu kuonyesha kwamba yeye anaishi maisha fulani.
Lakini wote si wasanii.
Actually wasanii wa movie siku hizi hawaishi katika maisha yale ya kuigiza, kwamba aonekane anacho sana wakati hana. Wanaishi katika maisha ya uhalisia, na ndio maana kuna watu wanasema Bongo Movie imeshuka bana, haifanyi vizuri. No, no, no. Watu wameamua kwenye kustiki kwenye uhalisia wa maisha yao na uhalisia wa kipato chao. Sasa ukiangalia wewe mwenyewe unapata kigugumizi, namna ambavyo Rayvanny anatunza pesa, namna ambavyo Rayvanny anatoa pesa, alafu unakuja kuambiwa Mac Voice hakuwa na nyumba ya kuishi. Na mimi nataka nikuthibitishie ili uamini, kwa sababu hapa tunafanya uchambuzi. Director wa video wa Rayvanny ambaye ni Eris Mzava, ambaye anafanya kazi na Rayvanny, alishawahi kuhojiwa na chombo cha habari hapa hapa nchini, akaulizwa mbona tunaambiwa Mac Voice katupiwa vyombo na nini na hana pa kuishi? Director huyo huyo alifunguka na kuzungumza kwamba Mac Voice anaishi, yeye alimchukua Mac Voice akaishi katika nyumba yake. Kwa kama alimchukua yule Eris Mzava, alimchukua Mac Voice ambaye ni director wa Rayvanny na anashinda pale Next Level Music. Kwa hiyo kama alimchukua Rayvanny, naamini Mac Voice, tafsiri ni kwamba Mac Voice hakuwa na sehemu ya kukaa. Kwa sababu it doesn't make sense msanii kama Mac Voice kwa ukubwa aliokuwa nao, kwa hit alizozitoa, alafu aende akakae kwenye nyumba ya director. It doesn't make sense. It makes sense. Sababu yule ni msanii, ana mambo yake, ana maisha yake, atakuwa yuko limit na nini. Na kwa nini akaishi kwenye nyumba ya director kwa msanii kama Mac Voice? That means Rayvanny hakumwezesha ule kijana kuwa na makazi. Hiyo ni changamoto ambayo Rayvanny hawezi kuikwepa kwa sababu ina ushahidi.
Yeah.
Hawezi kuikwepa. Mac Voice hajawa na nyumba, hajawa na gari, hiti zote hizo ambazo amekuwa nazo.
Hivi utajisikiaje ukisikia kwamba labda maybe Mac Voice anamchafua jamaa ili aonekane ni mbaya mbele za watu?
Si hapana, hamchafui. Yani I can assure you 100%.
Mac Voice hamchafui kwenye upande wa nyumba na upande wa gari 100%. Mimi naweza nikabeti kitu chochote, hata kuweka maisha yangu. Namjua Mac Voice mimi. Nimekuwa nikimtembelea mara kwa mara. Kwa hiyo yani kusema kwamba labda nasema kutokana na kile alichokisema Mac Voice, ningekuwa nakosea sana.
Okay, mimi naomba nikuulize swali moja. Wewe uko karibu sana na Rayvanny. Ni mshikaji wako, anakuja mpaka nyumbani, mnakaa, mnakula, mnakunywa, naona sana clip nyingi.
Of course.
Kwa nini kama ulikuwa wewe kama wewe ni mtu mzuri na una nia nzuri na next level, kwa nini haya yote yalivyokuwa yanatokea mbona hukuwahi kupaza sauti? Kwa sababu kila siku ni mtu wa matamko mitandaoni. Mbona hujawahi kuzungumzia hiyo issue?
Umeniuliza swali zuri sana. Mimi nilishawahi kumtafuta Rayvanny wakati wa ugomvi wake yeye na Mac Voice. Nishawahi kumtafuta Rayvanny nikamwambia jaribu kukaa chini na Mac Voice mmalize haya matatizo. Kijana anahangaika mtaani, kijana anaishi maisha magumu mtaani. Hata message zipo na ambazo nilizokuwa na chat naye, ni vile tu yes.
Unazo kabisa. Na ulimwambia Rayvanny akasemaje?
Akanambia Pimbi, hayo mambo nishayamaliza kabisa, yameisha, mimi na Mac Voice tuko fresh, soon tu utaona mambo yamekaa vizuri. Lakini nikaendelea kuona changamoto zile zile. Kwa sio kwamba mimi sikumtafuta Rayvanny na kuongea naye. Hapana, nilimtafuta nikaongea naye. Hata message zipo. Ni vile tu inakuwa sio vizuri kuweka message public. Lakini yeye Rayvanny anafahamu alichati na mimi hicho kitu na nilizungumza naye na akanijibu hivyo.
Bwana wewe.
Yes.
Lakini unafikiri haya yote yanasababishwa na nini?
Sijui ni roho, sijui ndio kasumba au nashindwa kuelewa kwa sababu hakuna namna ambavyo unaweza ukasema Rayvanny hana pesa. Hakuna namna unaweza ukasema kwamba Rayvanny amekosa pesa ya kumpangia nyumba Mac Voice. Hakuna namna unaweza ukazungumza hivyo. Hiyo pesa Rayvanny anayo, kwa sababu hata mimi mwenyewe Mr. Pimbi ninayo, Rayvanny anashindwaje? Sio, unanielewa? Nadhani ni kasumba na uoga wa kuwekeza. Ni yes, ni uoga wa kuwekeza. Hakuna kitu kingine zaidi ya uoga. Rayvanny,
Nani ambaye ni jasiri kwenye kuwekeza sasa?
Diamond Platinumz, no doubt. No doubt wasanii wote wa WCB waliishi vizuri na Diamond alijitahidi sana kuwaweka katika mfumo wa biashara. Na watu walikuwa wanaongea sana, lakini end of the day wasanii wa WCB ndio wasanii waliofanya biashara ya muziki kuliko wasanii wa sehemu yoyote. Niletee msanii ambaye amefanya biashara zaidi ya Rayvanny. Niletee msanii Tanzania aliyefanya biashara zaidi ya Harmonize. Niletee msanii Tanzania aliyefanya biashara kwenye digital platform zaidi ya Zuchu. Niletee, hakuna. So Diamond Platinumz wakati anawapa magari wakina Rayvanny, wakina Harmonize, wakina Zuchu, wakati anawapa manyumba, si kwa kuonyesha ufahari, alikuwa anawapa kwa ajili ya kuwatengeneza wao kuwa biashara. Unajua watu wanashindwa kuelewa vitu viwili. Kuna msanii kuwa maarufu, alafu kuna msanii kuwa biashara. Ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukawa maarufu lakini wewe usiwe biashara, na umaarufu wako ukawa sio biashara. Mfano nakupa mfano hai. Kuna wasanii wakubwa na ni A-list, hawana tangazo wala ubalozi wa kampuni hata moja.
Ni nani na nani hao?
Wapo, mfano mzuri ni Harmonize. Ana ubalozi gani? Ana kampuni gani ambayo yeye anafanya nayo kazi? Hakuna. Kwa hiyo unaweza ukawa msanii maarufu na mkubwa lakini usiwe msanii wa kibiashara. Hapo nazungumzia msanii wa kibiashara, hata Rayvanny mwenyewe ni msanii wa kibiashara. Ndio maana unaona Rayvanny ana kampuni nyingi anafanya nazo kazi za kibenki, hizi za kubeti na nini, na kampuni tofauti tofauti anafanya nazo kazi. Why? Ni kwa sababu yeye alitengenezwa kuwa biashara na akaiendeleza biashara yake. Kwa hiyo yeye pia alipaswa kumtengeneza Mac Voice kuwa biashara na aiendeleze biashara ya Mac Voice. Rayvanny kufeli kumtengeneza Mac Voice kuwa biashara ndo vitu ambavyo vimemfrustrate Mac Voice na kumpelekea Mac Voice kufanya show za chaka. Mi I can assure you, angalia pale WCB ni msanii gani aliwahi kufanya show za chaka tu chaka akiwa pale WCB? Ni msanii gani? Unaanzaje kufanya show za chaka tu chaka pale WCB wakati unapewa kila kitu, unapewa maisha, na kama ni show zinakuja unaona unazifanya, na biashara zipo zinafanyika, unaanzaje kufanya show za chaka tu chaka? Wasanii wote na maana watamani kufanya show za chaka tu chaka waliopita WCB, kwa nini hawajawahi kufanya? Why msanii kama Mac Voice anakimbilia kwenda kufanya chaka tu chaka? Kuna vitu Rayvanny alifeli, na ndio maana msanii anaona bora aende akafanya hata hizo chaka tu chaka zimsaidie kutatua matatizo na changamoto mbalimbali. Guys, ogopeni sana kubeba umaarufu. Umaarufu ni kitu kibaya sana. Beba umaarufu alafu uwe na watu wamekutengenezea misingi mizuri, flow ya pesa. Pesa iwe ina flow. Lakini ukikosa misingi ya pesa ukaishi maisha mabovu, ukaishi maisha yale ya kuungaunga, Ndio pale msanii atafanya chaka tu chaka. Kuna mtu juzi nimemsikia anasema chaka tu chaka ni show nzuri, show nzuri. Hata Rich Mavoko anasema chaka tu chaka ni show nzuri. Mbona wakati yuko kwenye piki yake hakuwahi kufanya show za chaka tu chaka? Mbona hatukuwahi kuona video za Rich Mavoko akiwa kwenye piki yake akifanya show za chaka tu chaka? Why nowadays anafanya chaka tu chaka? Rich Mavoko hayupo kwenye piki yake, ndio maana anafanya chaka tu chaka. Niletee msanii ambaye yuko kwenye piki alafu anafanya chaka tu chaka. Sasa hivi niletee, nitajie ambaye yuko kwenye piki. Hayupo. Huwezi kuniambia Marioo saizi umfanyishe chaka tu chaka, utamlipa shilingi ngapi Marioo? Utamlipa Marioo milioni 20 kwenye chaka tu chaka, milioni 50, milioni 100 utamlipa kwenye chaka tu chaka? Huwezi. Kwa hiyo chaka tu chaka wanafanya wale wasanii ambao wanakuwa wamefeli. Kwa hiyo Mac Voice kwenda kufanya show za chaka tu chaka, sosi mkubwa wa Mac Voice kufanya show za chaka tu chaka ni Rayvanny. Believe me or not, hiyo comfortability, hiyo confidence, huo uwezo wa kuchukua hiyo show ametoa wapi? Kama wewe unatimiza kila kitu. Kama tungesikia hajafanya show za chaka tu chaka, tungesikia Mac Voice kaenda Burundi kafanya show kubwa kwenye kiwanja cha mpira, kaenda Kongo, alafu Rayvanny hajui, tungemlaumu Mac Voice. Lakini mpaka unaona Mac Voice anakwenda kufanya show za chaka tu chaka, there is a problem there kwenye management ya Next Level Music. Kuna tatizo kwa Rayvanny. So we have to speak the truth. Tusipake pake rangi. Mimi ni mtu ambaye sipendi kupaka rangi. Napenda kuongea ukweli. Mbona yeye Rayvanny hakufanya chaka tu chaka akiwa pale nani WCB? Harmonize ndo mkorofi kuliko wote pale, na alikuwa anafanya show zingine WCB hawajui. Anaenda mpaka uwanja wa Taifa WCB hawajui. Zilikuwa chaka tu chaka zile. Ukiona mtu anafanya chaka tu chaka, maji amemfika shingoni, sio kwa kupenda kwake. Do you think Mac Voice yeye anapenda kufanya chaka tu chaka? Yaani ukienda kwa Mac Voice afu ukamuuliza hivi unapenda kufanya hizi show za chaka tu chaka, atakujibu ndio? Atakujibu hapana. Ukimuuliza vizuri kwa nini ulifanya zile, atakwambia ni dhiki na maisha niliyoishi kulinganisha na jina langu. Sasa mtu hajapangiwa nyumba, mtu hana gari, anahisi nikifanya hizi show za chaka tu chaka tapata hela ya kupanga na mimi nikae kwangu nijitegemee. Wewe Mac Voice na jina na ukubwa aliokuwa nao ni wa kwenda kumtunza kwenye nyumba ya director, ni wa kulala studio? Mac Voice.
Lakini mimi nilimsikia Rayvanny akiwa anahojiwa kwenye moja ya redio akisema kwamba Mac Voice aliondoka mwenyewe, hakumfukuza wala nini. So kwamba labda pengine msanii ana kiburi.
Mac Voice aliondoka mwenyewe mara baada ya kuwa ameenda kufanya chaka tu chaka, na Rayvanny akamtumia message akamwambia usirudi. Ndipo ambapo Mac Voice hakurudi.
Hiyo message uliona?
Nimekwambia nipo karibu na Mac Voice.
Sasa wewe unawezaje kuwa karibu na watu wawili? Mac Voice na Rayvanny wote kwa pamoja. Sasa si ndio uchanganishi unaanzia hapo?
Sio uchonganishi, kwa sababu hapo mimi sijafanya uchonganishi. Uchonganishi ni ule kwenda kwa Mac Voice kuongea afu unakuja kwa Rayvanny kuongea. No, ninachokiongea hapa kina uhalisia. Makosa ya Mac Voice yapo, yako wazi, yanajulikana kwamba Mac Voice makosa yako ni kwenda kufanya chaka tu chaka bila ruhusa ya management yako. Lakini usiangalie kosa tu la Mac Voice kufanya chaka tu chaka. Nenda kachimbe source, chanzo, mzizi wa Mac Voice kupata hiyo confidence ya kufanya show za chaka tu chaka. Chanzo kilikuwa ni nini? Rayvanny mwenyewe. Wewe ni shahidi. Rayvanny alimpa gari meneja wake. Uongo kweli? Kama mwaka hivi au miaka miwili imepita. Uongo kweli? Anampa gari meneja wake, anamwacha msanii wake. Yule meneja ndo biashara yake. Biashara ni Mac Voice. Ndio maana nimekutolea mifano hai. Ni kwa nini wasanii waliosainiwa WCB faster walipewa magari? Kuna mtu atasema walikopeshwa. Ndio. Na wewe mkopeshe Mac Voice, mpe gari la milioni 10 tu. Mwambie Mac Voice gari la milioni 10, la milioni 10 hilo hapo, nitakukata taratibu. Laki tano tano, milioni milioni, nitakukata mpaka deni liishe. Kijana unamwambia bana, mimi sijaona biashara. Akiangalia kwenye dashboard anakuta dola 30,000. Atakuelewa kama haoni biashara? Kwa hiyo inawezekana Rayvanny hakufanya kazi na Mac Voice in transparent way. Unajua, mimi naweza nikaelewa kwamba huenda Labda Rayvanny aliwekeza, kwa hiyo kile alichowekeza labda alikuwa anataka kwanza kirudi. Sasa be transparent, kuwa mwazi, vinginevyo huyu usipokuwa mwazi unamvuruga. Unakuwa mwazi vipi? Mac Voice njoo, unaona dashboard yako hii hapa eh. Hii ni dola 30,000 imeingia. Lakini hapa kwenye project zako kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo mdogo wangu au msanii wangu, hii dola 30,000 acha tuwekeze ili iingie dola 100,000 au 200,000, alafu wewe upate dola 50 kwenye dola 200,000 ili maisha yaendelee. Ukimuonyesha hivyo yule msanii lazima awe mpole, kwa sababu anaona project. Ninachokiona ni kwamba sio Rayvanny hakuwahi kuingiza kwenye hakuwahi kufanya biashara nzuri kwa Mac Voice. Mimi nakataa. Nenda kaangalie hizo namba za digital platform ambazo Mac Voice amefanya kazi katika hizo kazi. Wao wenyewe Next Level Music, naye mwenyewe Rayvanny alikuwa yuko proud of kila kukicha wanaposti kwamba ni upcoming ambaye namba zake ni kubwa. Walikuwa wanaposti, wasijisaulishe. Anafanya vizuri Boomplay, Spotify na huku kote. So it was business. Ndio maana ulikuwa unaposti kwamba namba ni kubwa. Namba zinapokuwa ni kubwa, maana yake biashara inafanyika. Nenda kaangalie namba za Mac Voice YouTube. Ana milioni 8, milioni 4, milioni 3, milioni 1, milioni 2, 500,000. Business.
Okay.
Sasa kuwa transparent. Labda wewe umewekeza kuliko kile kilichoingia. Huyu ambaye unafanya naye kazi, yeye ataamini vipi kwamba kile ulichokuwekeza ni kidogo kuliko kile ulichoingiza?
Okay.
Lakini still bado kama umeingiza labda let's say dola 30,000, mpe huyu hata dola 5,000.
Okay. Kubanga nilikuwa naongea naye akaniambia kwamba kijana alisainishwa mikataba akiwa bado yani kama yani hajui chochote kuhusiana na muziki. Alikuwa ni mdogo. Lakini before ya chochote, yule alishai kuimba mpaka na Chege nyimbo ya Mama J. Ina maana ana experience kubwa. Mtu kama Chege ni legendary kumsogelea msanii kama yule. So wewe unaamini hilo kwamba labda pengine alikuwa hajafikia uelewa wa kiwango hicho cha kuchukuliwa hivyo, kwamba alikuwa haelewi chochote?
Unajua hapa tatizo sio udogo. Tatizo ni mfumo wa ufanyaji kazi. Kwa sababu Mac Voice alikiri kwamba katika mkataba wake yeye anatakiwa kupata 40% ya pato lililoingia. Rayvanny na Next Level Music yake wao wanapaswa kupata 60%. Kwa hiyo Mac Voice alisaini mkataba akiwa anajitambua. Kilichokuwa kinatakiwa ni yeye Rayvanny pamoja na management yake wao kuwa transparent kwa Mac Voice. Kwa sababu usiniambie kwamba Mac Voice pamoja na hiti zote zile alizotoa na namba zile zote zilizokuwepo kwamba Mac Voice hakuingiza, aliingiza. Okay, unaweza ukaja ukanielewesha ukaniambia Pimbi, nilichowekeza sicho ambacho Mac Voice alichoingiza. Labda mimi niliwekeza milioni 100, Mac Voice aliingiza milioni 60. It's fine. Katika hiyo milioni 60 mpe kijana milioni 10, baki na 50, na yeye akasolve changamoto zake mbalimbali. Ukisubiri ati pesa yako yote ijilipe ndo anze kumwangalia Mac Voice, kazi hazifanyi hivyo. Na wao, yeye Rayvanny, kama Diamond angefanya naye kazi hivyo, yeye mwenyewe Rayvanny, hata hiyo bilioni 1 anayojisifu aliilipa WCB, angeilipa. Tafsiri ni kwamba kilichokuwa kinaingia Rayvanny alikuwa anapata kwa pasenti yake.
Okay.
Hata ilikuwa ni kwa kidogo kidogo, kwa asilimia labda 10, lakini alikuwa anakipata. Kama wewe ulikuwa unapata na ukafanya maendeleo, kwa sababu tulikuwa tunaona namna ambavyo wanaendelea pale WCB, ulishindwaje kuishi na Mac Voice katika mfumo huo ili na yeye at least aishi? Kwa sababu hapa unajua kesi sio kubwa ya Mac Voice. Sehemu ambapo watu wengi wanashindwa kuelewa, Mac Voice hana shida na Rayvanny. Mac Voice changamoto yake ni fedha na Rayvanny. Na kwenye upande wa fedha anacholalamika Mac Voice ni sehemu ya kuishi, usafiri. Hayo ndo malalamiko ya Mac Voice. Hana malalamiko mengine kwamba nadhulumiwa, sijui sitendewi haki, sijui hiki na hiki, labda project zilikuwa hazifanyiki. Hana malalamiko hayo Mac Voice. Malalamiko yake ni usafiri pamoja na sehemu ya kuishi. Kitu ambacho kama Harmonize angefanya, huenda Mac Voice maskini ya Mungu leo tusingemsikia analalamika. Kwa hiyo kuna changamoto.
Hivi unafikiri inasababishwa nini? Kwa sababu naona kila lebo Haya yanakuwepo sana haya. Tumeona kwa Harmonize nao ilikuwa hivi, lakini pia kwa Rayvanny, hata kwa Ally Kiba pia tumeona vitu kama hivi.
Sio kila lebo, ni lebo chache. Na hii inatokana na kwamba hawa wanamuziki wanaoanzisha lebo hivi karibuni hawaanzishi lebo kwa ajili ya kufanya biashara, wanaanzisha lebo kwa ajili ya kujinufaisha. Nitakupa mfano hai.
Da, hizi ni hatari sana.
Ukitaka kujua wanamuziki wa sasa hivi au wote wakina Harmonize, wakina Rayvanny na wengine, ukitaka kujua wameanzisha lebo sio kwa manufaa ya kufanya biashara, it doesn't make sense kwamba Mac Voice hujawahi kumlipa hata milioni 10. It doesn't make sense kwamba kwa namba tunazoziona za Mac Voice alikosa hata usafiri, hata nyumba ya kumpangia 400,000 500,000, kwamba Mac Voice alikosa. Wewe huyu Mac Voice unamtakaje awe biashara ikiwa huwezi kumtengenezea hivyo vitu? Manake wewe ulianzisha lebo ujinufaishe. Iingie hiyo dola 30,000 uweke mfukoni, maisha yaendelee. Lakini kama ungeanzisha kwa ajili ya kufanya biashara, maana yake ungemtengeneza Mac Voice kuwa biashara, ungempa gari nzuri, ungempa nyumba nzuri, baadaye umeenda ungeupdate vitu vingine, maana yake Mac Voice angezidi kuwa bidhaa bora sokoni. Kama angekuwa bidhaa bora sokoni, hata wewe ungeifanya biashara, na wakati huo wewe unaifanya biashara, unafanya biashara pia na Mac Voice. Lakini wewe Rayvanny ulitaka kufanya biashara wewe mwenyewe, ulijiangalia wewe mwenyewe, huwezi kufika. Na ndio maana unaona hizi lebo zote hazijachukua around. Kwa nini wasanii wa WCB wamekaa sana? Wengine mpaka wanapewa thank you. Wewe ujiulize, pale kuna utamu. Yaani pale ule ni mzinga wa nyuki. Ukienda unagema unapata asali unakula, na mwenye shamba naye anagema asali anakula. Huku kwingine ni mzinga sijui wa nini.
Eti leo namiliki lebo.
We Konde Gang lebo, shida tupu wewe. Wasanii wanahangaika sana. Yaani ukiona kwenye mitandao ya kijamii namna wanavyo show off, namna wanavyotunza hela, namna wanavyogawa hela kwa mashabiki, wanavyotoa hela kwa machawa, alafu unakuja kusikia kwa msanii wake nyumba ya 500,000 mzozo, unachoka akili.
So nini kifanyike control hii?
There's nothing zaidi ya Rayvanny kubadilika. Nimesikia anataka kuleta msanii mwingine. Ni sawa na bure. Kama hatokubali kubadilika na kuifanya biashara, hata huyo msanii anayekuja bado itakuwa ni changamoto. Jiulize wewe, kwa nini msanii wa kwanza tunapata changamoto? Jiulize kwa nini Diamond hakuna msanii aliyemsumbua. Wewe msanii gani umemsikia alihangaika kwa Diamond? Akiwa WCB akahangaika akasema hana nyumba, hana mahali pa kuishi, hana usafiri mzuri. Msanii gani umemsikia WCB? Imesaini wasanii wangapi? Kwa nini wasanii wote waliopita WCB hakuna msanii unayemsikia analalamika makazi pamoja na usafiri? Kwa nini? Hakuna msanii unayemsikia analalamika njaa, hayupo. Why? Kwa nini hawa wengine kwenye lebo zao wasanii wanalia njaa kila kukicha? Kwa nini lebo zao hakuna msanii wao wanaweza kumtumia kama mfano? Kwa nini hawako tayari kuifanya biashara? Kwanza ni mabaili. Yaani kwanza ni mabaili. Yaani wao wenyewe, mimi wewe angalia, wao wenyewe kuwekeza kwenye video zao ni mzozo. Ni mzozo.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba wasanii hawa wenye wanaomiliki lebo nje ya WCB kinachowatesa ni ubaili.
Ubaili. Ubaili, ubinafsi. I'm telling you, na hawako tayari kuifanya biashara. Wako tayari kujinufaisha wao. Sababu ungekuwa uko tayari kuifanya biashara, wewe ukiwa na duka lako, ukilipiga rangi vizuri, ukiweka gypsum, ukiweka tiles, ukafanya hivi, ukaongeza bidhaa, maana yake ndio unazidi kutengeneza biashara yako kuwa nzuri. Lakini duka lako likiwa halina muonekano mzuri, ni ngumu wewe kufanya biashara. Hakuna mtu anataka kuja kununua nguo kwenye duka lako alafu akakuta nguo ina vumbi, kesho akarudi.
Bwana wewe.
Ndivyo ambavyo msanii ni sawa na duka. Mpendezeshe, iweke bidhaa katika hali ya mvuto, ipe thamani, alafu uone biashara itakavyofanyika.
Hivi unaweza kumpigia simu Rayvanny hapo sasa hivi?
Vizuri tu. Hawezi kupokea kwa sababu
Hebu jaribu kumpigia tu. Hebu tumpigie simu.
kashaona madubasha.
Hawezi pokea.
Kwa anakujaga sana nyumbani pale mnakaa story kibao.
Ah, jamaa yangu.
Chui.
Nipigie kwenye simu ndogo hii. Hawezi pokea Ray. Saizi hapa atakuwa kanuna. Sasa naona nampopoa kwenye mitandao ya kijamii.
Hebu kala hapo.
Sasa mimi huwa sivungi.
Takuwa labda anarekodi studio huko nini.
Ah, alikuwa ndio hapa shanuna hapa. Hapa shanuna Rayvanny, mimi namjua. Hachelewagi kununa. Wasanii wanapenda wasifiwe tu, usiseme ukweli. Ukisema ukweli wewe unakuwa adui yao. Apokei hapa.
Bwana wewe. Kwa baadaye akija kuona mistake atakucheka
Hawezi. Hawezi.
lakini si mwanao.
Ni mwanangu lakini hii wiki si nimempopoa. Hii wiki nimempiga misumari.
Mwana bwana.
Nimemchapa kweli kweli, nimempiga utosini. Kwa hiyo hawezi pokea.
Ah, kweli sasa pokelewa.
Hawezi pokea sasa hivi.
Okay basi neno
Ila jana kama ningekuwa nimemsifia, hapa mbona angepokea na angeniuliza Pimbi namba ipi inachukua muamala. Chapu tu. Sasa tushatoka huko sasa hivi, hatutegemei wasanii, tuna mambo yetu tunashughulika.
unataka haki bin haki.
Pia tushatoka huko. Zamani tulivyokuwa tunajitafuta tafuta, njaa zilikuwa ni nyingi. Inabidi umsifie tu msanii kwa sababu na wewe unahitaji kuokota. Lakini ukifika sehemu kidogo na wewe riziki kanapatikana, inabidi ustiki. Sio unasaliti. Unastiki kwenye uhalisia kwamba mimi nitazungumza ukweli. Mahali pa kukusifia wewe Rayvanny nitakusifia. Mahali ambapo hapastahili kukusifia sitakusifia.
Ah, bwana mimi nashukuru sana Mr. Pimbi.
Wala mzee baba.
Fact.